Moja ya tukio ambalo limetokea eneo la Matemwe Kilima Juu katika hoteli moja ya Fair Mount ambayo kwa eneo hilo la Matemwe Kilima Juu ni moja ya kifo cha Kashinde Elias Kaziku. Huyu ni mmoja kati ya mfanyakazi katika hoteli hiyo ya Fair Mount iliyoko eneo hilo la Matemwe, amekutwa tayari amekuwa ameshafariki dunia katika chumba ambacho alichokuwa anaishi. Ilitokea jana mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 5 kwa mwaka huu wa 2020. Kamanda tumezungumza naye na hapa anatutolea ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo eneo hilo la hoteli ya Fair Mount iliyoko eneo la Matemwe.
Kifo cha kawaida, lakini wanapokufa tu kwa ghafla, tunakuwa tunapata mshtuko, tunaona pengine kuna kitu ambacho kibaya amefanyiwa. Kwa hiyo tumempeleka katika hospitali ambapo amefanyiwa.
Labda kutokana na hii hali ya mahoteli, ikiwa yeye ni mmoja mfanyakazi wa hoteli hiyo ya Fair Mount, labda maingiliano labda alikuwa vipi awali kati ya yeye na wafanyakazi wenziwe?
Kwa hiyo alikutikana kwenye chumba chake ameshafariki dunia. Kwa hiyo hakuwa na contact na watu wengine, labda kama tunadhani ugonjwa wa sasa, hapana. Yeye ni fundi na alikuwa anafanya kazi na wenzake na hakuwa amelala. Tunacho nani kwamba tunapotembelea hivi vifo vya ghafla, basi watupe taarifa ili kuwa hatua, kwa sababu kama sasa kuna ugonjwa huu wa kisasa huu. Kwa hiyo sisi tunapokwenda tunakwenda na daktari. Kwa hiyo daktari anakuwa anatoa ushauri wa kitaalamu inapotokea watu waamini tuna daktari ambaye atakuwa anatupa maelezo ya kitaalamu.
Usichoke kusubscribe katika YouTube yangu ya Iya Mussa, lakini pia kwa kulike katika YouTube hiyo ya Iya Mussa Online TV kuweza kupata habari mbalimbali ambazo tunazo katika ulimwengu wetu, na pia kama utakuwa na nafasi yoyote ile ambayo pia ya kuweza kunitumia tukio lako ili nifike eneo ambako huko, usichoke basi kuweza kusubscribe na kunipa taarifa, na nitafika eneo ambalo pia utakuwa na tukio.